Wa kuwanufaisha wanadamu. Abdallah bin Umar asema mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ewe Mtume wa Allah, ni nani anayependeka zaidi kwa Allah? Man ahabbu nnasi ila Allah, anayependeka zaidi kwa Allah ni nani? Na ni amali ipi yenye kupendeka zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akasema, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mtu ambaye anapendeka zaidi kwa Allah ni yule ambaye ana manufaa kwa wanadamu wenzie, maisha yake ni sehemu ya manufaa kwa wanadamu wenzie. Lakini pia akasema amali iliyo bora, matendo yaliyokuwa mazuri zaidi, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha. Furaha, waingiza furaha hiyo kwa Muislamu mwenzie. Kuishi kwako ni sehemu ya kusababisha furaha kwa wanadamu wenzie, kuondoa matatizo. Au kajua huwa huyu ana deni, ukachukua dhamana ya kulipa deni hilo, ukaenda ukalipa, akawa hadaiwi. Tatrudu anhu jua. Tardu katika lugha ni kufukuza. Sisi tunapoza, tamsaidia mtu kilo 1 ya ngano, kilo 1 ya dona, bado hujafanya tardu. Weka mazingira huyu awe vizuri, kesho isiwe katika hali ya fedheha. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, wali an amshia ma akhi fi hajatin, kutembea na ndugu yangu kwa lengo la kutatua tatizo, ahabu ilayya, ni bora kwangu, min an a'takifa, kuliko kuweka itikafu, kukaa itikafu fi hadha almasjid, katika msikiti huu. Mtume anaeleza msikiti wake huo mwezi mzima. Waman masha ma akhihi fi hajatin, atakayesimamia ndugu yake, atakayetembea na ndugu yake katika imani kwa lengo la kumtatulia tatizo alilonalo, hata yakdiaha lahu, mpaka tatizo hilo alilokuwa analo ndugu yake katika imani likatatulika. Thabbata Allahu qadamaihi yauma tazulu lahu, Allah atathibitisha nyayo zake huyu mja aliyesimamia matatizo ya ndugu yake siku ambayo nyayo zitakuwa katika hali ya kuteleza. Yaumun adhim, yauma yafiru almar'u min akhihi, Allah atamthabitisha nyayo zake. Leo mwezi mtukufu wa Ramadhani umemalizika, Islamu anarejea katika tabia ya ubakhili, tabia ya ususuavu, tabia ya uchoyo. Wamwona mtu yupo na mkokoteni, hali ni ngumu, mlima alionao hapa na mzigo, ana hali ngumu, unampita. Watadai annaka muslim, unampita na bado unajifakharisha, unadai wewe ni Muislamu, unampita. Msaidie kwa nguvu zako. Walnataqullah, tumche Allah. Walnahtam, tuwe na pupa naf'i nnas, kunufaisha sisi kwa sisi, tunufaishane, tusaidiane.